Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wangu mpendwa, na ni siku nyingine njema sana ambayo Mungu ametupa kuweza kuiona, na tuna nafasi tena nzuri ya kuweza kushirikishana maneno ya uzima. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga kutoka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati, na liko neno jema na la baraka tena. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, tunakuadhimisha, tunakutukuza Bwana, tunasema asante tena kwa ajili ya siku njema. Asante kwa muda na saa hii ambayo umenipa nafasi kulisema neno lako. Ni chombo tu mikononi mwako Bwana, nitumie kama upendavyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Neema yako Bwana ikadhihirike, utukufu wako Bwana ukatufunike, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ndugu msikilizaji anayesikiza ujumbe huu, Baba, mpe nguvu yako, kutana naye, kutana na mahitaji yake, kutana na kila kiu na shauku yake, ili mwisho wa kipindi akaseme kwa imani, hakika leo nimemwona Bwana, katika jina la Yesu, amen. Tunaona nyakati za leo mambo mengi yanakwenda katika hali ambayo haieleweki. Yawezekana yule ambaye unamwamini ukaona naye pia anakusaliti. Unaweza ukaona kwamba yule ambaye anakufundisha kuamini naye akakusaliti. Unaweza ukaona kwamba yule ambaye umeweka imani yako kwake naye pia akafika akakusaliti. Unaweza ukamtegemea bosi wako kazini, lakini siku ya siku anaweza akatamka jambo ukashikwa na mshangao. Maana kuna wakati kiongozi katika kazi anaonekana kama ndio mlezi wa wale ambao wako chini yake, lakini naye pia anaweza kukusaliti. Ukiwa uko shuleni, yawezekana kabisa unatarajia kwamba mwalimu wangu ambaye ananifundisha ni mtu wa kuaminika, kwa maana wazazi wamewaamini wao kukaa na watoto, kukaa na mabinti, kukaa na vijana, lakini naye pia anaweza akafika mahala akaleta usaliti, na hata ukashikwa na mshangao mambo ambayo yanafanyika ambayo hayafanani na nafasi ya mwalimu ambaye ni kama mzazi lakini pia ni mlezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko wakati ambao wazazi wanafanya mambo ambayo hayalingani na nafasi yao ya uzazi, kwa maana watoto wanawaamini wazazi. Lakini uko wakati ambao watoto wanafanya mambo ambayo wazazi hawaamini, kwa maana wazazi pia wamewaamini watoto wao. Uko wakati ambao marafiki wanaweza wakafanya mambo ambayo yakashangaza, na hata watu wanajua kwamba watu hawa ni marafiki, wakabaki wakishangaa. Wanadamu wanabadilika, wanadamu wanageuka. Uko wakati ambao mwajiri anaweza kumwamini mfanyakazi wake, lakini mfanyakazi naye akafika sehemu akamsaliti tajiri yake. Na tunaona watu ilibidi wafike mahala wamuulize Bwana Yesu. Tuangalie kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 24, 5:24 anasema hivi. 5:24 anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Inaonekana kwamba kuna maswali pale ambayo yalikuwa yanaulizwa na watu juu ya habari za Yesu Kristo, na watu walikuwa na mashaka juu ya kumwamini Yesu Kristo, maana wamewaamini viongozi wengi, wameamini watu wengi, lakini matokeo yamekuwa ni tofauti. Ndipo Bwana ikabidi aongee, kujielekeza, kujieleza vile alivyo, kwamba ni tofauti na hao ambao watu waliweka imani zao kwao. Yeye ni tofauti. Anasema kwamba 5:24, tuanzie pale juu kidogo, tuanzie mstari ule wa 20, tuanze 19. Anasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo mwana atawahuisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amini na amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu unasema kwamba tumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Najua wapo watu wengi wanasema kwamba mimi namwamini Mungu, lakini sina habari na Yesu Kristo. Mimi namwamini Mungu, sina habari na habari za wokovu. Mimi namwamini Mungu. Kumwamini Mungu peke yake bila kumwamini Yesu Kristo, hiyo ni sifuri, weka na masikio juu yake. Lazima imani yako, kama unamwamini Mungu, lazima umwamini mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Maana amejitambulisha hapa kwenye kitabu hichi cha Injili ya Yohana, anasema kwamba Yesu akajibu akamwambia, amini amini nawaambia, amini amini nawaambia. Tuliangalia vizuri hilo. Jambo hili lilianzia pale ambapo Wayahudi walitaka kumuua kwa sababu ya kwamba waliona ameivunja Sabato. Lakini mbali na kuvunja Sabato, walimuona kwamba yeye amemwita Mungu baba yake, ikimaanisha anajifananisha sawa na Mungu. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno ila lile ambalo amwona Baba analitenda, kwa maana yote atendayo yeye ndiye atendayo mwana vile vile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu aliumba dunia kwa muda wa siku 6, siku ya saba akapumzika. Sasa kule kupumzika ilikuwa ni kwa ajili ya mwanadamu, ili mwanadamu afike mahala atambue kwamba atakiwa afanye kazi siku 6, siku ya saba amtukuze Bwana. Na zaidi sana sio hilo tu, alikuwa anamfundisha mwanadamu kwamba uwezo wako kufanya kazi ni muda wa siku hizo 6, siku ya saba atakiwa apumzike ili mwili upate afya. Akasema mtaalamu mmoja, watu wengi ambao wamefanya kazi kwa mfululizo bila kuwa na muda wa kupumzika, wengi wamekufa mapema kwa sababu ya kwamba hawakufuata amri ya yule ambaye ameutengeneza mwili. Mwili lazima upate nafasi ya kupumzika. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Sasa anasema yote ambayo unaona mimi nayafanya, kama ni kuvunja Sabato, hata Baba naye anavunja. Maana hiyo siku ya mapumziko, hiyo siku ya Sabato Bwana anaendelea kuokoa. Hiyo siku ya Sabato Bwana anaendelea kuponya. Hiyo siku ya Sabato Bwana anaendelea kuumba. Hiyo siku ya Sabato Bwana anaendelea kubariki. Hiyo siku ya Sabato Bwana anaendelea kujibu watu. Hiyo siku ya Sabato Bwana anaendelea kuokoa. Hiyo siku ya Sabato Bwana anaendelea kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema kwa kuwa mwana hawezi kutenda neno lile mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Na kwa maana yote atendayo yeye ndivyo atendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana naye humuonyesha yote ayatendayo mwenyewe. Hata ila kuponya siku ya Sabato alimuona Baba analitenda, hivyo mwana naye pia analitenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Na anasema hivi, kwa kuwa Baba ampenda mwana naye humuonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Yaani ziko kazi kubwa mno za ajabu ambazo Bwana aweza kuzitenda, ambazo Bwana aweza kutuonyesha, ili kwamba tupate kustaajabu, kujua kwamba huyu ni Mungu, sio mwana tu, ni Mungu. Anasema maana Baba kama Baba afufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo mwana awahuisha wale awatakao. Mstari wa 22 anasema tena, Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Yaani habari za hukumu, habari za hukumu siku ya mwisho ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ambaye atahukumu ulimwengu. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ambaye atahukumu ulimwengu. Ndio maana liko neno linasema kwamba patana na mshtaki wako kabla hujafikishwa polisi tayari. Na huu ndio wakati wa kupatana na Mungu. Anasema mstari wa 23, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Unamheshimu Baba Mungu, unafanya vyema, lakini inapasa umheshimu na mwana vile vile. Maana anasema asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Mstari wa 24 anasema amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Yaani alimradi kwamba ukimwamini Yesu Kristo, ukaamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu, ukaamini kwamba alizaliwa akaja katika mwili, ukaamini kwamba yeye baada ya kuja katika mwili akatembea akitenda mema, ukaamini kwamba akafika mahali akaja akahukumiwa kipindi cha Pontio Pilato, na akasulubiwa na akafa na akazikwa, na siku ya tatu akafufuka, na tangu hapo yu hai hata sasa. Ameshinda mauti na kifo, na tangia sasa kwa jina lake watu wanaponywa, kwa jina lake wafu wanafufuliwa, kwa jina lake watu wanabarikiwa, kwa jina lake waliofungwa wanafunguliwa, kwa jina lake wenye mateso mateso yanawaachia, kwa jina lake magonjwa yoyote yanawaachia watu, kwa jina lake uko uweza wa ajabu, kwa jina lake matendo makubwa ya ajabu yanafanyika. Cha msingi ni kumwamini tu. Anasema mwamini yeye aliyetumwa na yeye, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ujumbe wa leo unasema mwamini yeye aliyetumwa na yeye, Umefanya vizuri kumwamini kiongozi wako, umefanya vizuri kumwamini kiongozi wako wa ukoo, umefanya vizuri kumwamini mzazi wako, umefanya vizuri kumwamini mwanao, umefanya vizuri kumwamini kiongozi wako kwenye kazi. Lakini wote hao wanaweza kubadilika, wote hao wana mwisho, wote hao wana wakati wao. Umefanya vizuri kumwamini mke wako, umefanya vizuri kumwamini mume wako, umefanya vizuri kumwamini mjomba na shangazi, umefanya vyema sana, lakini wote wanabadilika. Lakini yuko mmoja asiyebadilika, jina lake anaitwa Yesu, na sio Yesu tu, Yesu Kristo, na sio Yesu Kristo tu, ni mwana wa Mungu aliye hai, na sio tu mwana wa Mungu aliye hai. Utambulisho wa duniani anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna Kristo mwingine wa Nazareti aliyetokea zaidi ya Yesu Kristo. Baada ya yeye hakuna, kabla yake hakuna. Yeye peke yake ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema, amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Una uzima wa milele. Hebu mwamini Bwana usiku wa leo upate uzima wa milele. Hebu mwamini Bwana usiku wa leo utoke kwenye mateso. Umeamini juu ya shida yako, umeamini juu ya mateso yako, umeamini juu ya mikosi yako, umeamini juu ya magonjwa yako, umeamini juu ya kufanikiwa kwako. Lakini leo hebu mwamini huyu ambaye ukimwamini yeye, anasema wala huingii hukumuni, bali unapita kutoka mautini na kuingia uzimani. Unapita kutoka kwenye mikosi unaingia kwenye baraka. Unapita kutoka kwenye magonjwa unaingia kwenye uzima. Unapita kutoka kwenye kukosa kibali unapata kibali. Unapita kutoka kwenye kushindwa unakwenda kufanikiwa. Unapita kutoka kwenye hali ya udhaifu unakwenda kwenye nguvu. Mradi kwamba umwamini Yesu Kristo, mwamini yeye aliyetumwa na yeye, mwamini Yesu Kristo kwamba ndiye aliyetumwa na Baba, ndiye aliyetumwa na Mungu, ndiye aliyetumwa na Baba kuja duniani ili kwamba aokoe, kuja duniani ili kwamba abadilishe, kuja duniani ili kwamba aponye, kuja duniani ili kwamba afungue, kuja duniani ili kwamba ainue, kuja duniani ili kwamba afufue. Yako mambo kwenye maisha yako ambayo yanakwenda kufa, yako mambo kwenye maisha yako ambayo yanakwenda katika hali ya kufa. Ndoa yako inakwenda kwenye hali ya kufa, biashara yako inakwenda kwenye hali ya kufa, masomo yako yanakwenda kwenye hali ya kufa, oh, huduma yako inakwenda kwenye hali ya kufa, oh, na afya yako inakwenda kwenye hali ya kufa. Wewe mwenyewe umekuwa ni shahidi, mambo mengi yanakuwa yaendi. Hebu nataka nikupe habari njema usiku wa leo. Mwamini yeye aliyetumwa na yeye, maana utatoka mautini utaingia uzimani. Hiyo biashara itaka kufa ni kwa sababu ya kwamba ulianza na mambo mengine, ulianza kutegemea akili yako, ulitegemea ujuzi wako, ulitegemea maarifa yako, ulitegemea uzoefu wako, ulitegemea fedha yako. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Yaani hayo mapito unayopita Bwana atakwenda kuyanyoosha, utatokea upande wa pili. Hayo mapito unayopita kwenye ndoa yako Bwana atakwenda kuinyosha. Hayo mapito unayopita kwenye afya yako Bwana atakwenda kuyanyosha. Hayo mapito unayopita kwenye huduma yako Bwana atakwenda kuyanyosha. Hayo mapito unayopita kwenye masomo yako Bwana atakwenda kuyanyosha. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwamini yeye aliyetumwa na yeye, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiku wa leo ni usiku wa kumuona Bwana. Usiku wa leo ni usiku wa kufunguliwa. Mwamini yeye aliyetumwa na yeye, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Jina lake linaitwa Yesu Kristo, na sio tu Yesu Kristo, ni mwana wa Mungu aliye hai, na sio tu mwana wa Mungu aliye hai, anaitwa kwamba ni wa Nazareti, anaitwa kwamba ni wa Nazareti, mji ambao ulikuwa hauna umaarufu wote katika Israeli, lakini kuzaliwa kwake Bethlehemu na kwenda kuishi Nazareti, ule mji mpaka leo ni mji maarufu. Ulikuwa ni mji wa watu hohehahe, ulikuwa sio mji wa kujulikana, lakini kuishi kwake alikwenda kubadilisha. Nataka nikwambie hivi, hata anapoingia ndani yako atakwenda kubadilisha. Umepewa jina kwamba unaitwa ni mlevi, wewe sio mlevi, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu ambaye umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hayo ni majina tu, lakini kubali, mpe nafasi mwana wa Mungu Yesu Kristo aliyebadilisha jina la Mji wa Nazareti ambao ulikuwa ni mji ambao umechoka choka mbaya, lakini leo hii ni mji maarufu. Kila mmoja anatamani kuona mahali ambapo alikaa Mwokozi, mahali ambapo pamepewa jina kabisa Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wanapenda kupajua, maana yake amekaa. Akikaa kwako basi maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika. Akiingia ndani ya ndoa yenu, nataka nikwambie maisha yenu yatabadilika. Mahali popote ambapo Yesu alipita, mambo yalibadilika. Hata kama ni kwenye afya yako, mpe nafasi Yesu Kristo, mpe nafasi mwana wa Mungu, mpe nafasi muumba mbingu na nchi, mpe nafasi mwana wa Mungu Yesu Kristo. Yeye akipita ndani, maisha yanabadilika, maisha yanabadilika. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko kijana mmoja kule Marekani, alikuwa anaitwa jina la George kama mimi. Yule kijana alikuwa amekuwa ni kijana mmoja jambazi, alikuwa ni mtu asiyefaa, akafungwa gerezani. Akiwa gerezani maisha yake akawa ni magumu, akapata mateso akiwa gerezani, lakini amekuwa na uzoefu wa ujambazi. Lakini baada ya kufika kule gerezani, ikafika wakati baba yake mzazi wa George akafika mahali baba yake mzazi wa George akaugua, na alipougua akaanguka, akazimia. Alipozimia yule mzee hakuweza kuinuka tena, akafa. George akiwa gerezani akapata taarifa kwamba baba yake amekufa, akashikwa na huzuni nzito, na kwa magereza ya kule wakatoa nafasi kwamba aende kushiriki msibani. George akaenda akiwa amesindikizwa na ulinzi kwenda kwenye ule msiba kumzika baba yake. Wakati anamzika baba yake alishikwa na huzuni sana, akasema kwamba baba yangu mpaka anafikia hapo alipo, hata afya yake mpaka inadorora, mpaka anashikwa na magonjwa ya moyo na sukari. Tatizo ni mimi, maisha yangu nimemuumiza mzazi wangu, maisha yangu nimemuumiza mzazi wangu, maisha yangu nimeharibu baba yangu. Alinipenda, alinijali, lakini nikafanya tofauti. Matokeo yake leo hii niko nimeingia katika hali kama hizi. Baba kwa uchungu na kwa kunipenda, baba amekufa kwa ajili ya sukari na BP kwa sababu yangu mimi. Sasa kuanzia sasa nafanya maamuzi. Ndipo akafanya maamuzi. Aliporudi gerezani akachukua uamuzi wa kuokoka, akamkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa taratibu la kanisa la kule gerezani huwa halimwamini mtu aliyeokoka haraka kwa muda mfupi, wanampa muda kama mwaka kumhakikisha kwamba je, maisha yake ni kweli yamebadilika, sio yule tena. Ndipo ikaonekana George amebadilika, maisha yake ni ya tofauti, amekuwa ni kijana wa kuaminika. Mwisho wake taarifa zikaenea, wakafika mahali wakamwamini, wakaanza kufundisha na wenzake. Na baada ya muda kifungo kilipoisha akatoka nje. Wengi baada ya kutoka nje, anakuwa akiwa gerezani ameokoka, kutoka nje anafika sehemu anarudi kwenye maisha yale. Lakini George alipotoka akaingia kwenye maisha ya tofauti, akaanza kuendelea kumtumikia Mungu, akiendelea kwa imani, akionekana alikuwa ni mfano. Ndipo jamaa mmoja akamtafutia kazi kwenye kampuni moja ya kuunganisha magari. Akiwa kwenye kampuni ya kuunganisha magari, wakawa hawajamwamini upande wa fedha, akawa tunafanya kazi kwenye mashine mbalimbali na anafanya kazi za nje, wala sio mahali penye vitu vya thamani. Lakini baada ya muda wakaona kwamba anafaa kukaa hata kwenye vitu vya thamani. Walipomweka bado wakaona kwamba hakuweza kubadilika, amekuwa ni mtu wa kuaminika, akafika mahali pa kuaminika. Baadaye bosi akasema kwamba sasa George naweza nikamkabidhi hata mara pa mauzo ya magari, hana tatizo lolote, maana ni George mwingine ambaye amekubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yeye ni mtu wa thamani. Akasema hata kama kuna mahala kuna machimbo, kuna mtu anatakiwa aende akashike madini yale na kuanza kuyauza, nitamweka George, maana George amekuwa ni mtu mwaminifu, amekuwa ni mtu wa kuaminika. Haleluya, haleluya. Maana yake George alitoka mautini akaingia uzimani. Maisha yake, unajua uko wakati ambao unaweza ukatembea maisha yako, hatima yako vinakuwa vimeharibika, vinakwenda mautini. Wewe mwenyewe ukitazama mbele hauoni kitu, hauoni thamani ya maisha yako, hauoni thamani ya uhai wako, hauoni thamani ya maisha yako. Ndio maana uko wakati unaamua kujitoa muhanga, kwenda hata kwenye mapigano, kwenda hata kwenye upande wa kufanya ugaidi au vitu mbalimbali au madawa ya kulevya au ulevi, kwa maana umejitoa muhanga, au umefanya kwenda kwenye ukahaba.
Mahali ambapo unauza mwili wako, haujui unayelala naye ni mtu wa aina gani, haujui mtu unayemwendea ni mtu wa aina gani. Je, ni muuaji? Je, ni mchawi? Je, ni mtu ambaye anachinja watu? Je, ni nyonya damu au namna gani? Lakini umejitoa muhanga. Inafika mahali kwamba potelea mbali liwalo na liwe. Nataka nikwambie hivi, hayo ni maisha ya mautini, lakini maisha ya uzima ni kumkubali Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Anasema katika ujumbe wa leo, umwamini yeye aliyetumwa na yeye. Ukimwamini yeye aliyetumwa na yeye, unatoka mautini unakwenda uzimani. Oh, biashara yako inakwenda mautini. Mkubali Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Umpe nafasi kwenye biashara yako. Ufike mahali utoe sadaka kwenye biashara yako. Ufike mahali utoe zaka kutoka na biashara yako. Ufike mahali utoe sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu kwa jinsi anavyokusaidia. Uone jinsi Mungu anavyokutendea. Uone Mungu jinsi anavyokutetea. Uone jinsi Mungu anavyokusaidia. Unajua uko wakati fulani, wakati kabla hujamjua Mungu, ulikuwa ukitoa sadaka zako kwa miungu. Baada ya kuokoka, lazima uitoe sadaka kwa Mungu muumba mbingu na nchi. Hana shida ya fedha yako, hana shida ya mali yako, ila hitaji lake linahitaji moyo wako. Mara zote utazama moyo wa mtoaji, hatazami fedha, atazama moyo wa mtoaji. Ndio maana yule mama alitoa senti moja, alitoa senti moja, Yesu alimpa maksi, akasema kwenye watoaji wote walitoa leo, huyu ametoa kuliko watu wote. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu mpendwa wa moyo wangu, kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 29 anasema Yesu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nikwambie hivi, tendo tu la kumwamini, tendo la kumpa nafasi kwenye maisha yako, tendo la kumwamini, hata kama unaumwa unapokea uzima, hata kama umefungwa unakwenda kufunguliwa, hata kama umepigwa laana, hiyo laana inakwenda kutoweka, hata kama umekamatishwa na mikosi, ulitegewa njiani au ilirushwa angani au ilifanywa namna gani, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akiingia kwako, akiingia kwako akafanya makao, utabadilika, jina lako litabadilika. Ulikuwa unaitwa jambazi, utaitwa mtumishi wa Mungu. Ulikuwa unaitwa kahaba, utaitwa mtumishi wa Mungu. Ulikuwa unaitwa mgonjwa, utaitwa mtu mwenye afya. Ulikuwa unaitwa mtu asiyekuwa na dira, utaitwa mtu ambaye ana mipango mema. Ulikuwa unaitwa kwamba mtu ambaye asiye na sifa, utakuwa ni mtu mwenye sifa. Anasema atakufanya kuwa ni sifa na jina katikati ya watu. Hata ndugu zako watajitambulisha kwa watu kwamba mimi ni fulani, ndugu yake na Boniface, ndugu yake na John, ndugu yake na Edna, ndugu yake na Namosakarabashanda. Manake Bwana atakubadilisha. Hebu acha kupoteza muda wako, mkubali Bwana usiku wa leo, mpe nafasi Bwana usiku wa leo. Inawezekana umeokoka, lakini katika wokovu wako hujajiweka moja kwa moja kwa Bwana. Ni kweli wewe umeokoka, watoto wako umewacha nje. Ni kweli umeokoka, mali yako umeiacha nje. Ni kweli umeokoka, kazi yako umeiacha nje. Embu okoka, mkubali Yesu Kristo. Embu okoka, mkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mali yako mtumikie Bwana, nguvu zako mtumikie Bwana, mwamini Bwana kwa moyo wako wote. Anasema kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 5, mkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini naye atafanya, naye atafanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikaombe na mtu usiku wa leo. Nataka nikaombe na mtu usiku wa leo, mtu ambaye anasema kwamba ninamhitaji Yesu, ninataka kumwamini yeye aliyetumwa na yeye ili mambo yangu yabadilike. Yatosha kwa muda ambao nimetabika. Ninamhitaji Bwana usiku wa leo. Haleluya, haleluya. Hebu fuatisha maneno haya kwa imani. Sema: Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimelisikia neno lako, nimetambua ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima, nami nampokea usiku wa leo ili kwamba niupate ukweli, nipate njia, pia nipate uzima, nitoke mautini ingie uzimani. Ninaomba Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote sizitaki kwangu, na mikataba yoyote niliyoingia kwa kujua au kwa kutokujua, usiku wa leo ninaivunja kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa nifanye kuwa mwanao katika jina la Yesu, Amen. Asante kwa sala hiyo nzuri ambayo umesali kwa imani, maana yake umemwamini yeye aliyetumwa na yeye. Tunakwenda kuomba sasa. Amini tu, hata kama una teso lolote, iwe ni ugonjwa, iwe pengine umelogwa, iwe pengine kwamba umefungwa au umewekewa namna zozote zile, nguvu za giza zinafanya kazi kwako, haupendi lakini unajikuta kwamba zinafanya kazi kwako. Usiku wa leo ni usiku wa kufunguliwa. Mwamini yeye aliyetumwa na yeye, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na unapomwamini unatoka mautini usiku wa leo. Hakika ninakwambia unatoka mautini usiku wa leo, unatoka mautini usiku wa leo. Yesu anakufungua, Yesu anakuweka huru usiku wa leo, Yesu anakufungua katika jina la Yesu Kristo. Hebu naomba kwa imani, mwamini Bwana. Usiangalie hali ulionayo, usiangalie ugonjwa ulionao, usiangalie hali ya mwili wako, bali mtazame Bwana. Weka imani yako kwake, nakwambia hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu. Baada ya maombi haya, kwa imani weka mkono wako kifuani, tunakwenda kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, wewe ambaye ulisema kwa neno lako katika kitabu kile cha Kutoka, ukasema kwamba nimeyaona mateso ya watu wangu, nimeona vilio vyao, nimeona jinsi ambavyo Farao na maskari wake wakiwatesa watu hao. Bwana, ukasema nimeshuka sasa nipate kuwaokoa. Baba, ninaomba usiku wa leo, wako watu ambao wamekandamizwa, wako watu ambao wamefungwa, wako watu ambao wameonewa. Bwana, umetuambia kwa neno lako kwamba kwa jina lako tutatoa pepo, kwa jina lako tutashika nyoka, tutakunywa vitu vya kufisha, lakini havitaweza kutudhuru. Bwana, usiku wa leo ninaomba Bwana kwa ajili ya msikilizaji wangu, Bwana, mahali pale alipo, penye hasira Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema Jehova, kumbuka rehema Mwamba. Tazama teso la mtumwa wako Bwana, ukamhurumia Bwana, ukamponye kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu ya uumbaji ikatembee ndani ya mama huyu, ikatembee ndani ya baba huyu, katika miguu yake, kwenye tumbo, kwenye kifua, kichwani, kila mahali ambapo mateso yamekuwa yanapita, magonjwa yamekuwa yanapita, magonjwa yalikuwa yamehamia. Bwana, usiku wa leo amekuamini wewe Baba, ninaomba nguvu yako wewe Bwana Mungu, usemi uongo. Umesema alipo Roho wa Bwana hapo pana uhuru, nasi tunamwona Roho wa Bwana akitembea usiku. Bwana, mahali pale alipo, ninaomba nguvu ya uumbaji, nguvu ya uumbaji ikatembee, nguvu ya uumbaji ikatembee, nguvu ya uumbaji ikatembee kwa jina la Yesu Kristo. Mifupa iliyovunjika ikaunganike kwa jina la Yesu Kristo. Mapafu yaliyoharibika yatakasika kwa jina la Yesu. Namna zozote za uharibifu kwenye ini takasika kwa damu ya Yesu. Namna zote za uharibifu kwenye mishipa, kwenye moyo, kwenye mifupa, kwenye joints, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila kazi ya utendaji wa kipepo toka, toweka, toka, toweka, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Una nafasi ya kumtesa tena, una nafasi ya kumuonea tena. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, uwe huru. Yesu Kristo akuponya. Baba, ninakutukuza Mungu mtakatifu kwa uweza wako wa ajabu na nguvu. Sante Bwana kwa ajili ya uponyaji. Asante kumfungua ndugu huyu. Mateso hayo yasirudi tena kuanzia sasa. Nami namfunika kwa damu ya Yesu Kristo, akaendelee kukushangilia we Mungu katika jina la Yesu. Usiache kuambia watu wengine kile ambacho Mungu amekutendea. Mungu amefanya. Nimeona kabisa nguvu ya Mungu ikitembea. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Ninaitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center Kikuyu, mtaa wa Zahanati, na nambari za simu 0784 338 838, 0784 338 838. Nambari ya Voda 0767 3388 36, 0767 3388 36. Hadi wakati mwingine, Mungu muumba mbingu na nchi akubariki, na imani yako uiweke kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Umwamini yeye aliyetumwa na yeye, hutakuwa na mateso tena. Naam, unaweza kutumia namba hizo ukaandika message kile ambacho Bwana amekutendea.
Basi tuendelee kumtukuza Mungu na kumrudishia sifa na utukufu anayestahili. Na unaweza ukapiga simu kama unahitaji maombezi zaidi, nasi tutakwenda kuomba na Mungu ataenda kukutendea. Hadi wakati mwingine, Bwana akubariki, Bwana akutunze, Bwana akuonekanie, katika jina takatifu la mwana wa Mungu Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah.